Profesa, karibu sana.
Oh, ye bwana. Habari yako?
Na salama. Shikamoo.
Marahaba bwana. Vipi?
Ah, safi.
Za kwako?
Ndio nimetoka Kisutu hapa.
Haya.
Nimenunua bidhaa.
Okay.
Nilikuwa mahakama ndizi pale kuleta ndizi lakini zimeisha.
Okay.
Leo nataka nini?
Sasa jana sikuipenda kabisa ile kachumbari nilivyotengeneza.
Kuna hii hapa hii inaitwa kitarasa kutoka Lyamungo, Machame au Kibosho, kitarasa. Hii ina utumbo. Ah, utakuja kuniambia.
Unasema?
Au unapiga na kwato za ng'ombe. Safi kabisa.
Ah, kwato yani uchanganyie mle.
Kuna hii ndizi ndio midole ya Isaya.
Ah, okay.
Hizi kwenye wali.
Eh.
Ah.
Ah, ni mdore mrefu sana huo.
Midole ya Isaya hatari sana.
Okay. Sasa jana nilichukua nini na nini?
Naam. Jana ulichukua nazi,
Okay.
machungwa,
Acha hiyo. Nilichukua nini kingine?
nyanya, mafungu matatu.
Kwenye kachumbari haijachangamka kabisa jana.
Nyanya.
Eh, haijachangamka kabisa.
Sasa ulichukua tatu.
Eh?
Ulichukua nyanya tatu itachangamkaje? Kachumbani ilikuwa minyanya iwe mingi.
Ah ah.
Minyama kibao hapo, viazi kidogo.
Ah, ukikatakata si inakuwa nyingi?
Alafu mzee, ngoja tu nikuulize. Samani lakini.
Nilichukua karoti moja.
Ah, samani. Sitaki kuingilia uhuru wako.
Ehe. Eh.
Wewe una mke. Namjua pale shemeji.
Sawa.
Hana kazi, yuko nyumbani.
Eh.
Una watoto wa kike watatu.
Sawa.
Una wa kiume mmoja.
Kweli.
Una houseboy.
Sawa.
Una mlinzi.
Sawa.
Sasa wewe umri huu wa kuja kuchukua kweli nyanya tatu, karoti moja, dole la madobe moja, midole ya Isaya.
Sasa ukikatakata si vinakuwa vingi?
Ah, yani kwa nini wewe unasumbuka na umri huu kuja kununua nyanya, unaenda buchani, unaenda wapi?
Ah, mimi ni mstaafu, lazima niende kitaratibu. Yaani siendi kama nyie vijana, unazoa hilo lote shilingi 100 kwangu sasa. Hilo genge lako lote shilingi 100 kwangu.
Ah, sasa hivi kuna utaratibu.
Eh.
Unaweza ukanunua nyanya ndoo nzima, unaiblend, unaisaga, una blend ile.
Eh.
Inakuwa kama maji maji. Wewe unakuwa unatumia taratibu taratibu. Na kuonea huruma hivi unapokuja unanunua nyanya moja, pilipili, kitunguu.
Eh. Mazoezi. Kwa hiyo nipe nyanya mbili.
Sasa ukua hivi mimi ninavyokujua. Wakati unashushwa hapa na STK STL, mivitu yani oda kabisa. Jamaa nyama yule yuko analeta upande mzima wa ng'ombe.
Eh.
Mafuta ndoo tatu, soda makreti. Sasa imekuwaje sasa hivi?
Hebu acha zilikuwa pogo, wewe niweke nyanya mbili na kitunguu kimoja cha shilingi 200.
Ah. Wewe sio level hiyo bwana. Sasa waliosoma na wasiosoma tofauti yake nini? Kipara.
Sasa mimi nimestaafu.
Ah, kama kipara hata nyuma ya kijiko kipo. Nisikilize mzee wangu. Nyinyi hamkujipangaga. Nyinyi ndio wale wazee hamjajipanga.
Mimi.
Nyinyi ndio wale mabosi ambao mkiwa ofisini mnawekewa umeme.
Eh.
Mkeo anapelekwa hospitali na gari ya serikali. Watoto gari ya serikali. Wewe gari ya serikali. Ukiumwa India, ukiumwa South Africa, ukiumwa Ujerumani. Sasa mzee umeshastaafu.
So,
Unaona amekukuta. Wewe kununua nyanya tatu. Ulikuwa katibu mkuu, nyanya tatu.
sawa zilikuwa pogo, nifungie nyanya mbili.
Ah, siuzi bwana.
Eh?
Ah, siuzi.
Na wewe utafika umri wetu, mimi nakwambia.
Nitafika, lakini issue ni kujipanga. Umri kila mtu ataufika. Wewe wakati una nguvu ulifanya nini?
Eh. Nilikuwa nakula.
Nasikia hata kujenga hujajenga. Ah, nyumba ile pale ya ofisi. Bado miaka mingapi bado miaka mingapi wakutoe?
Sawa. Sasa si kidogo mambo yalikuwa hivi.
Ya kwa hivi vipi katibu mkuu na hela umeenda nchi zote?
Ya,
Angalia ile koti, koti blandi kabisa ile. Unalivalisha kwenye baiskeli kweli? Kuku kapanda baiskeli bata kafara zoni miaka hii.
sasa zilikuwa pogo kijana wangu, nisikilize.
Ah.
Niwekee nyanya mbili na kitunguu cha 200.
Sawa, sawa, nipe hela kwanza.
Si nimekwambia nitakupitishia baadaye. Nitakupitishia baadaye.
Hela ipitishwi.
Si baadaye mimi naenda hivi.
Hapana, hapana.
Naenda kufanya michakato.
Hapana, michakato ungekuwa ushaifanya huko kazini. Michakato haifanywi nje ya mchakato, michakato uko ndani ya mchakato.
Sasa pale si bado kazi imesha nani?
Bana, magenge bado kibao. Genge lile kule la mzee Mtopola, kakope kule. Nenda kakope kwa mzee Mtopola.
Wewe Ntopola niruhusu bwana, ndio maana nifichie siri wewe mkubwa mwenzangu.
Na mimi sikuruhusu. Siri haifichwi. Nenda kakope pale kwenye genge la mzee Mtopola.
Ndio sipitagi.
Mzee Mtopola!
Sipitagi pale.
Nenda kwa genge mzee Mtopola!
Basi basi nakwambia acha bwana hizo.
Haya. Nenda kakope pale.
Acha bwana, acha.
Ah. La mgambo, la mgambo.
Namjua yule.
Basi. Haya. Aliwahi kuwa katibu mkuu.
Wewe kijana, nakuheshimu.
Hakujipanga. Basi, basi.
Ya. Ya. Si.
La mgambo likilia. Basi, basi, basi anenda.
La mgambo likilia. Mama Salome asije kukopa huyu.
Wewe.
Asije kukopa.
Hebu tuheshimiane.
La mgambo likilia lina jambo. Aliwahi kuwa katibu mkuu, kafilisika.
Wewe kijana. Wewe.
Sasa hivi anatembelea elimu. Hakujipanga katibu madarakani. Alikuwa anatucheka sisi. Mama Salome aliyewahi kuwa katibu mkuu, kanimwagia maji ya sabuni. Kisa tunaongea ukweli. Hakujipanga alivyokuwa na madaraka, sasa hivi anasotea elimu.